Habari za muda huu rafiki. Jina langu ni deucemason. Nikukaribishe tena katika uwanja wa simulizi za maisha na mahusiano, na maanisha Romantic Sky. Kabla ya yote, bonyeza kitufe cha subscribe uweze kuendelea kupata mfululizo wa episode zote. Romantic Sky segment yetu imebebwa na jina la Kafanana na Mama. Kafanana na Mama, episode ya pili. Muda wote nilimsindikiza Mainda. Tukiwa njiani, nilijaribu kadri ya uwezo wangu kuonyesha kila ishara, huenda Mainda akajua dukuduku lililojaa ndani ya moyo wangu, lakini nilikuwa nafanya kazi ya kumkanda mbwa kiuno. Licha ya kumuonyesha ishara, basi yeye ni mwanamke, asingeweza kudhihirisha dhahiri na kutamka neno nakupenda hadharani, eti tu kisa nimejing'ata vidole. Naliwaza siku hazigandi, masaa hayarudi nyuma kimoyomoyo. Ipo siku Mainda ataufahamu ukweli, atajua kina cha hisia zangu kwa muda. Nilibwabwaja maneno bila mwafaka mpaka tumekaribia maskani kwao na Mainda. Sikupata nafasi ya kuonyesha dhahiri hisia zangu mbele ya Mainda, isipokuwa vile visanga vya kujing'ata vidole na kupepesa macho kama mbwa aliyeshikiwa mawe. Naam, tulifika kwao na Mainda. Mainda alipata dakika kadhaa kuniaga. Kwa heri Godfrey, mimi nimefika nyumbani, nimechelewa, mama atanishtumu leo. Nilimwambia basi waweza kwenda, acha mimi nirudi. Aliniambia nashukuru kwa kampani yako. Godfrey, subiri kwanza, hujawahi kuingia kwetu ndani hata mara moja. Naomba walau uingie ndani kwetu ukapaone, umsalimie mama, atafurahi. Nilimjibu, ipo siku tu nitaingia Mainda, wala usijali kwa hilo. Kitu kidogo hicho. Wewe nenda, acha mimi nirudi. Sawa, lakini si jambo zuri hata kidogo, sijalipenda. Hakufurahishwa na msimamo wangu. Nilijua haraka haraka haina baraka. Huenda nikaonekana mwenye kasoro na mwenye tamaa ya haraka kama ningeenda kwa Mainda. Nilijua ipo siku itafika, Mainda atakuwa mke na mimi nitakuwa mme. Tutafanya hadharani kabisa. Nitakuwa nimemisbehave mbele ya mama yako Mainda. Usijali, wewe nenda. Naam, dakika kadhaa nilipoagana na Mainda, nilisikia kwa mbali sauti za mbwa wakibweka ndani ya geti la kwa Mainda. Ile Mainda anaingia, kwa bahati mbaya mbwa mmoja akachoropoka na kunifuata nilipokuwa nimesimama. Katika harakati za kujitetea nisishambuliwe na mbwa yule, nilikimbia. Mama yangu, nilizua baraa dhito na kuwafanya watu waniangalie njia nzima kama kichaa. Nilikimbizana na mbwa yule mpaka pumzi ikakata, na ndipo mbwa yule alinilarua, alining'ata mguu na sikuwa na jinsi. Wasamaria wema waliniokota nikiwa nimelaruliwa vibaya mno. Tena mmoja wao akidiriki kusema, ra ro, mtu huyu ameharibiwa vibaya mno, anahitaji huduma ya haraka hospitali, otherwise tutamkosa huyu. Mbwa amemfanya kitoweo. Akilini mwangu nilijua tayari Kama ni kichaa cha mbwa basi nimeugua, maana walining'ata mbwa mpaka nyama ya ndani nyeupe ikaonekana mguuni mwangu, mguu wa kulia, mguu hasa uliotumika kumsindikiza Mainda ndio umelauliwa vibaya. Niliwaza tofauti, niliwaza kwa ufinyu wa mawazo, huenda mbwa wale wanakisa na mimi kumsindikiza Mainda tu, hata sijamwambia chochote, washanilalua. Nilipelekwa hospitali ya Mloganzila, nilipata matibabu ya awali na ndipo afya yangu ikaanza kurejea. Katika msimu ule wote nataabika, nahangaika na kujiuguza na vidonda, sikuweza kuona sura ya Mainda isipokuwa mama yangu mzazi ambaye muda wote alikuwa akilia na kunisikitikia juu ya kile chote kinachoendelea. Mama nilimdanganya, nimepita mama mtaani kuzurura, mtaa wa pili, na ndipo dhoruba hii ikanikuta mama. Mama alishia kulia. Nilikwambia mwanangu, unapokuwa upo free basi chukua daftari jisomee, acha kulandalanda mtaani, kuna mambo mengi, vishawishi na magonjwa yapo. Ona sasa umejitakia balaa. Baba yako ameenda likizo na akijua ndani tutazua kizaazaa. Mama aliniuguza siku ya kwanza mpaka ya mwisho. Nilipopata nafuu niliruhusiwa nikaenda nyumbani. Mdogo wangu wa kike Diana muda wote alikuwa akinitazama akihofia juu ya afya yangu. Mwenendo wa afya yangu haukuwa mzuri, nilipungua kilo kadhaa kwa sababu ya mawazo. Nilikesha kama mfungwa, nawaza na kuwazua nisiyejua hatima yangu ni nini. Mainda ananichanganya, mapenzi yananirubuni, au ndo ujana huu? Maswali kadhaa yaliusumbua moyo wangu na sikuweza kuyapatia ufumbuzi wakati ule. Baada ya kupata nafuu, nilimwomba mama walau nimekumbuka ibada, niende kanisani. Akilini mwangu nikifikiria kuonana na Mainda walau nipate pole yake, kwani bila yeye yote yale yasingenitokea. Niliweza kuwasili kanisani, mimi, mama na mdogo wangu Diana, sote kwa pamoja. Huduma ilikuwa ni nzuri, mengi yalihubiriwa. Nilipofika kanisani nilipata taarifa ya kwamba Mainda amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa vijana kanisani pale. Niliwaza juu ya nafasi ile, binti huyu mpaka amechaguliwa, huenda mwenendo wake ukawa ni mzuri. Wachungaji si wenda wazimu au vichaa kumuona binti huyu, atakuwa na tabia nzuri, wasifu mzuri. Naanzaje kumkosa binti huyu? Ama hakika nitapambana mpaka mwisho. Si niling'atwa na mbwa, basi sasa hivi nigongwe na lori kisa binti huyu. Nipo radhi kuutoa uhai wangu ili mradi tu nimpate Mainda. Nilifanikiwa kumuona Mainda huku tabasamu langu likimtia mashakani Mainda asiamini ni mimi niliyong'atwa na mbwa usiku hospitali nikiuguza vidonda, hata asije kuniona. Aibu ilimshika Mainda, na nilipotoka kanisani tu alinifata. Godfrey, pole sana tena sana, najua jinsi gani umeathirika. Muda wote upo hospitali nimeshindwa kuja kukuona. Naweza nikasema mimi ni mtu mwenye roho mbaya kwako. Nilimkata kauli, Mainda usiseme hivyo. Najua jinsi gani mama yako anakubania, asingeweza kukupa nafasi kuja kuniona, na huenda angegundua mimi nani kwako na ukaribu gani mpaka uje kuniona. Usihofu, madam mimi ni mzima, tunaongea, tutazidi kuongea, tutazidi kuyajenga. Pole, lakini hali yako imerudi vizuri au bado? Maana nakuona kanisani alafu unacheka kama mtu ambaye hajakumbwa na chochote.
Kumbe umejawa na wingi wa dhoruba kichwani mwako. Pole juu ya yote. Nilimwambia asante. Tunacheka Mainda, tuongeze siku za kuishi. Sasa nikisema ninune, dunia itanichukia. Je, ni kipi kitaendelea baada ya tabasamu na kicheko cha Godfrey kwa Mainda? Kipi kinafata? Mimi sijui. Endelea kufuatilia Bdazzo TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe. Naitwa Deucemason, mwandaaji na msimuliaji wa simulizi hii ya maisha Kafanana na Mama. Asante.